Happy Sabbath. Kwa majina naitwa Victor Odhiambo na mimi ni mmoja wa washiriki wa kanisa la Baba Dogo. Siku ya leo tuko katika kanisa moja ya Kiadventista ya Riruta Satellite. Tumekuja ili tushiriki neno na kusaidiana katika huduma ya kiinjili. Nitachukua nafasi hii ili niweze nikahoji wenzangu ili tupate kwamba ni yapi ambayo wamepata kwa siku ya leo. Kwa hivyo nitachukua fursa ili niwakaribishe wachache ili watuambie ni yapi wamepata na ni vipi kama wamefaidika katika ibada ya siku ya leo, na kama sivyo pia watatuelezea. Kwa hivyo nitamkaribisha wa kwanza ili aje atupe ni yapi ambayo amepata. Pamoja nami ni ndugu ambaye atatuelezea jina yake na kisha atuambie mengi kuhusiana na kile ambacho tumehubiriwa leo na yeye ni yapi ambayo ameyapata. Kwa majina unaitwa nani?
Kwa jina Anaitwa Isaac Agwata, nami ni mshiriki wa kanisa la Kiadventista.
Kwa jina.
Yes.
Kanisa la Kiadventista wa Baba Dogo. Kwa hivyo kulingana na siku ya leo, unaweza ukatuambia ni yepi ambayo yamefanyika katika kanisa la, manake tuko Satellite, Riruta Satellite.
Ya, sisi kama waalikwa wageni wa siku ya leo kuja katika kanisa la Satellite Adventist tumeweza kubarikiwa, na ukweli ni kwamba ujumbe wa wakati huu umeweza kupeanwa na umeweza kupeanwa kwa ajili kwa njia ambayo ni safi sana, inayoeleweka na pia inayo ya kuaminika. Sasa wakati mwingi ninashukuru kwamba mzungumzaji wa siku ya leo ameweza kutumia teknolojia vizuri, kwa sababu wakati mwingi unapofundisha na kupeana mifano, yeye ameweza kutumia mfano wa picha na picha halisi ambazo unaweza enda katika maktaba ama katika mtandao uweze kuzitafuta na ukazifuatilia. Wakati mwingi sisi ama wahubiri wengi wanapotumia mifano wanasema tu kwa sababu wameona na hawana njia nyingine ya kuionyesha, huwa wanajaribu kuiweka picha katika maneno. Watu wengi huona ni kama ni hadithi za Abunuwasi. Yes. Ni kwamba mtu anajaribu kufikiria na hawezi amini kwamba kitu kama hicho ama jinsi ambavyo mhubiri wa leo aliweza kuzungumza kuhusu uimbaji, jinsi wa mitindo mpya ambavyo imeweza kuingia katika dini, midundo ipo ambayo haikukuwepo, na pia akahimiza kwamba turudi katika njia za zamani, jinsi ambavyo mababu zetu, waanzilishi wetu katika dini hii, viongozi wetu walikuwa wanafanya mambo yao. Ameweza kutuhimiza hivyo. Na akaweza kutuonyesha mahali tulikuwa na mahali tulipo sasa. Akaweza kutuonyesha jinsi ambavyo tumeweza kupotoka kutoka hali halisi, jinsi ambavyo ibada ilikuwa inafanywa na jinsi yafanywa sasa, na tukaona kwamba hakuna uwiano hata mmoja, ama unapoangalia kucompare and contrast, hakuna mahali zinapatana za zamani na za sasa.
Asante. Kwa hivyo kwa kuuliza tu kulingana na ujumbe wa leo, tunasema ni kwamba ni ujumbe
wa sasa hivi, wa wakati huu.
ujumbe wa sasa hivi, Wa wakati huu. Je, ujumbe huu unaweza ukaambia aje kanisa la Kiadventista kote ulimwenguni? Je, inahubiriwa kwa makanisa zetu siku hizi ama vipi?
Ukweli ni kwamba mtu mmoja mmoja ahubiri ujumbe huu, kwa sababu wakati mwingine wazungumzaji ama wahubiri huwa wanatafuta mafungu ama njia ya kupambanua mafungu hayo ile ya kufurahisha, na pia labda kuna lengo labda wanataka kutimiza, lakini ukweli ni kwamba kunao wale ambao wako na ujumbe wa sasa hivi wanaozungumza bila kufunga macho, bila kuhepa, na wanaiweka hali ilivyo katika wanasema katika black and white, ili atakayekubali ni hivyo, na bora tu unaleta mafundisho, unaisupport na mafungu na pia roho ya unabii.
Asante. Kwa hivyo ujumbe wako kwa wahubiri ambao wako kote ulimwenguni, ungewapa ujumbe gani kuhusiana na ujumbe huu wa wakati huu?
Ukweli ni kwamba dalili zote za dunia kufunga historia yake zimeonekana.
Kama kunayo imebaki, ikiwa imebaki ni chache mno. Kwa hivyo ningeweza kuhimiza wahubiri wanaopata nafasi ya kusimama katika mibari na kuweza kuzungumzia wana wa Mungu waweze kupeana ujumbe wa sasa hivi, wa saa, kwa wakati huu, ili kanisa iweze kuamshwa, ili mapenzi ya Baba yaweze kutimia, na ili watu wasije wakasema kwamba hawakuambiwa, kwamba hawakujua, ili tusije tukapatwa ghafla. Yes.
Asante sana, Mungu aweze kukubariki.
Nawe pia ni kazi nzuri mnayoifanya, tunaipongeza.
Asante ndugu mtazamaji, ni hayo ambayo tumeyapata na bado mengi yapo. Nitajaribu kuwahoji wengine pia, nao pia waniambie kuhusiana na wao ujumbe ambao umehubiriwa siku ya leo. Je, imewafaidi na ina impact gani katika maisha yao? Shukrani. Kwa mara nyingine tena tumerudi ili tuweze kumhoji mwenzangu. Kwa majina bado ni Victor Odhiambo. Ningependa nimhoji ndugu ambaye tumepatana naye hapa pia ili aweze kutuambia ni yepi ambaye amepata. Ndugu, karibu.
Asante.
Pengine utatuambia kwa majina unaitwa nani na siku ya leo, manake tuko katika kanisa la Riruta Satellite, ni yepi ambao umepata kama mshiriki ambao ameshiriki neno siku ya leo?
Nashukuru, asante sana. Kwa majina naitwa Momanyi Edwin na leo tuko katika kanisa la Riruta Satellite Seventh Day Adventist Church. Kwa kweli leo tumeweza kufunzwa mambo mengi sana, na kile ambacho nimeweza kukisoma sana ni kuwa sisi kama Wakristo kwa mara mingi tunapata kuwa tumeyafanya mambo mengi kwa kutopata maarifa. Biblia inasema kuwa watu wangu wanaangamia kwa sababu ya kukosa maarifa. Unapata kuwa sisi akili zetu zote tumeweza kuziweka katika mchungaji. Kile ambacho mchungaji amesema ni sawa, pasipo kuchunguza neno linasema nini. Lakini kwa kweli tunafaa tujue kuwa sisi kama Wakristo tunafaa tuwe watu wa kusoma maandiko.